Mwanamke alikuwa kwa Obinna. Kitu ya kwanza mimi nataka niambie huyo malaya, heshimu wasichana wetu wa Kenya. Hiyo ndio rules number one.
So, Obinna, we want you to come out and apologize or tunapita na YouTube yako. We as Kenyan women.
Hey, Aisha Feruzzy, msichana mrembo kutoka Tanzania, ani jiji jirani. Unafika Kenya juu umemea mtulinga na sura mzuri, unatusi wanawake wetu, unatusi wasichana wetu, ati juu ni mrembo, si ndio?
Wewe kuja hapa msichana mkongwe, ukahaha. Wewe unaoshwa alafu unasema wetu hawajui kuoga, si ndio? Wewe kwa why are you gay? Mbona unaenda kunusa wasichana wetu?
Hey, Kenya jamani, Kenya jamani, yaani mlisema heri mtu alale njaa lakini udaku mnampea by force by fire. Anyway, kama mtaniita mama mdomo, ama mtaniita baba mdomo ama baba ome, it's okay, don't care. Lakini tabia hii kama hii lazima tuanike. So mmesikia tena story ya huyo Aisha Feruzzy.
Feruz wewe. Feruz, kwanza kiweta yako iko hapa National Archive, inaomba namba kuli hapo. Ukirudi Tanzania uvuke boda, ruka nayo. Ile mtoto ulitoa pale River, Nairobi River. Tumeweka pale National Archive namba kuli. Kwanza wewe hiyo msichana aliona anatikisa matako kwa kiti ya Obinna hapo. Anadhani hiyo matako ndio wisdom. Let me tell you, Feruz, hizo matako zako ni nyumba ya mafi.
Hapa kwa Aisha Fazul, hebu nikuelezee my dear, naona uko na matako baya, sio ati matako mzuri, uko na matako baya. Na hebu nikuelezee, wacha kuwaibisha watu wa Tanzania.
Yule mwanamke alikuwa kwa Obinna. Kitu ya kwanza mimi nataka niambie huyo malaya, heshimu wasichana wetu wa Kenya. Hiyo ndio rules number one. Rules, huwezi kuja hapa Kenya, umekuja kwa show ya Obinna alafu nadharau Kenya hapa kwa Obinna. Walai wewe, hiyo interview ningekuwa nafuatilia ungetoka hapo kwa Obinna. Namba 2, uko na matako ya plastic. Namba 3, umejipaka, hauna sura, malaya wewe. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu mafi kutoka kwa hiyo matako yako ya plastic. Heshimu wa Kenya. Heshimu wa Kenya. Heshimu wa Kenya. Ati wasichana wa Kenya wajui kuoga. Wewe unajua kuoga kumbavu wewe? Unajua kuoga matako kubwa kama drum? Heshimu wa Kenya kama mafi ikitoka kwa matako yako. Nimekuambia. Heshimu wa Kenya kama ukikojoa masusu yezi rudi. Wakenya ni wasichana wasafi. Wewe, heshimu wa Kenya. Hata hujui kizungu. Kenya, you are sister, I'm learned person. Wacha kuchukua Kenya kama watu wajinga wewe. Wewe malaya. And Mr. Speaker, nikisummarize.
So, Obinna, we want you to come out and apologize or tunapita na YouTube yako. We as Kenyan women, we are going to write a letter to YouTube itself, how you are disrespecting us women online. It is not the first time, it is not the second time, it is not the third time, it is forever. To deal with Obinna is going to be so easy. We are going to take away these things that make him feel he can sit on us, spit on us, disrespect us. What makes Obinna big? It is YouTube, where he is minting money with innocent content creators that does not pay attention to their stories that they give him. Imagine Anna Benta waking up at 3 o'clock in the morning for attention ya Obinna. It is sad. We Kenyan women, we have let this man loose. Obinna is going to be a perpetual offender to Kenyan women because we give him this ticket freely. We do not know our worth as women. This is why he's doing these things he's doing. Imagine him saying that mtu ameleta kwa flower in the middle of a heated debate. For him, That is entertainment. What is presenting there. That is a heated debate that deserves to go on. Nobody should interrupt that talk because it is very important and it is very interesting because it is about Kenyan women being disrespected on social media. Mnaniambia nisichome sana. Obinna amejichomea over and over and over. Remember when I was going to take my trophy as the best content creator 2023? What did Obinna do in front of Ida? What did Obinna do in front of Ida? What did Obinna do? Mnaniambia I go slow on Obinna. What did Obinna do on that night? It was my brother taking that trophy. What did Obinna do? I should go slow on Obinna. Obinna baby mamas have come out here crying about his behavior. But we just look away. We don't pay attention. We don't pay attention to this guy. How he disrespect people who put food on his table. It is we Kenyans that put food on Obinna's table with this content thing that he put on his YouTube and sells it. I'm part of his YouTube because he has interviewed me before. So I have brought some food on his table too, as Obinna. He has interviewed me. I have told my story out there. It is streaming. He is eating with it. He is feeding with it. So the only way, this is how people got rid of Kibe. Kibe was a constant offender of women. Constant. Where is Kibe? If you think Obinna is too big to bring down, where is Kibe? Have you asked yourself, where is Kibe? Kibe was huge. Kibe ndiye alikuwa kusema. Where is Kibe? Where is Shaffie Weru? These are big wigs of social media. Where is Shaffie Weru? So you think we cannot cut Obinna's legs if we want to? Kenyans, we can go low if we want to, because it is enough. We can go low on Obinna, and we will go low on him, because we are not going to let this behavior go on and on. We can go below the belt. Obinna, I'm talking to you. You are a father of girls, girl child. You are raising your children on your own. The mother of these children trusts you with these children. Girl child. How low are you going to go on women? Over and over and over on social media, Obinna. We can get rid of you on social media. Do you know that? If we got rid of Kibe, who are you? Where is Shaffie Weru? I'm asking again. Joy, unaambiwa you play the next video.
Wewe kuja hapa msichana mkongwe, ukahaha. Wewe unaoshwa alafu unasema wetu hawajui kuoga, si ndio? Wewe why are you gay? Mbona unaenda kunusa wasichana wetu? Ha? Thank you, baby. Mbona unaenda kunusa wasichana wetu? Why are you nursing? Nani alikuambia? Wewe unakuja kutufunza mambo mbaya huku watu wamezoea msichana anaoleka na kijana, kijana anaoa msichana kama hawafanyi forex.
Kwanza kiweta yako iko hapa National Archive, inaomba namba kuli hapo. Ukirudi Tanzania uvuke boda, ruka nayo. Ile mtoto ulitoa pale River, Nairobi River. Tumeweka pale National Archive namba kuli. Kwanza wewe hiyo msichana aliona anatikisa matako kwa kiti ya Obinna hapo. Anadhani hiyo matako ndio wisdom. Let me tell you Feruz. Hizo matako zako ni nyumba ya mafi. Urudishe ujinga Tanzania. Sawa sawa. Wewe Feruz, matako zako ni nyumba ya mafi. Hii tulijua. Hata ile kiti ulikalia Obinna, Obinna tafuta bleaching agent jiki tatu na maji moto. Usugue ya kiti msichana alikalia hapo. Alikuachia laana hapo ya Tanzania ya sulubu. Wewe Obinna, tafuta ile gunia ya makonge, upake sabuni vizuri Ariel. Upanguze hiyo kitu uliachiwa laana hapo kama ujue wewe Obinna.
Sasa wacha matusi, sasa face the real issue.
Ah, Feruzi si alitusi wa mama. Kwani yeye alikuwa praise and worship?
In short, You should woman up.
No, no, no. We have to respect our women, my dear friend. We have to protect our Kenyan girls, our beautiful queens, my dear friend. Sasa hii unajua mwanamke alitukana wanawake wa Kenya ni kama kunitukania demu wangu. Wewe Aisha wewe. Na hiyo shilingi yenu 10 yetu ya Kenya hapa kwenu ni bilioni 1. Mkae huko kwenu ujinga zenu huko. Kama mmeshindwa na nchi yenu mkuja tucombine mkae hapa mkuu wa Kenya.
Turudi kwa katiba.
Eh, mtoke huko. So mimi dear Kenyans, Bunge power.
Power.
Nataka leo kuchangia hii mada ya
Hapa kwa Aisha Fazul, hebu nikuelezee my dear, naona uko na matako baya, sio ati matako mzuri, uko na matako baya. Na hebu nikuelezee, wacha kuwaibisha watu wa Tanzania, sababu tukianza kuporomosheana matusi haitaisha. Najua ulikuwa una seek limelight, na hiyo limelight tutakupea sisi kama Wakenya, hatunyimangi watu, tutakupea hiyo free. Mimi nataka kukuelezea hivi, ule boyfriend unaweza pata Kenya, sio mtu mwingine, labda Steve Simple Boy. Hawa watu wengine wote wako occupied in their jobs, sababu hapa sisi hatupendi upuuzi. In fact, we don't do that. Sisi we don't import girlfriends. Sisi wenye tuko nao hapa wametutosha. Mambo ya kuosha, kama unajua hawaoshangi hizo vitu vizuri, then you must be a lesbian. Na hiyo tunawaheshimu watu wa Tanzania, tunajua nyinyi ni mapididi, so hata wanawake wenu lazima wakuwe ni wanawake kwa wanawake. So Aisha Fazul, tunataka utuonyeshe huo msichana mmoja Mkenya mlikuwa mnanyanyuana na yeye, ukaona hajaosha vizuri. Na hiyo usenge, sasa usenge ya wanawake utaitwa nini? Umbuzi. Hiyo umbuzi yenu tafadhali, hiyo muache na muache kabisa. So Tanzania, sisi hatujawatusi, tumewaambia tu ukweli. Mkae na hao wanawake wenu na huko, hatutaki kujua ama wanaoga ama hawaogi. That is all up to us. Ama namna gani? Yes. Hii maneno by the way, kasichana ni kabaya sana.
Kwanza kananuka pilau masala.
Unajua na wa update, si ndio?